Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Joseph Selasini, dakika 5. Mheshimiwa John Pallangyo kumalizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ninaona tofauti kubwa sana ya kazi zilizofanywa na wizara hii katika kipindi hiki na kipindi kilichopita. Kwa hiyo si jambo baya kupongeza juhudi na kazi kubwa iliyofanywa na wizara hii. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, ni vyema Mheshimiwa Spika, wizara ikapokea yale mapungufu machache ambayo tunayaleta ili yafanyiwe kazi, kazi ya wizara iwe bora zaidi ya hapa ilipofikia. Na mimi niseme Mheshimiwa Spika, nadhani niseme mambo matatu tu. Jambo la kwanza, mdogo wangu Mzava amezungumza habari ya sera ya nyumba, na huu wakala wa taifa wa utafiti wa nyumba bora lazima utusaidie. Ni aibu kwa taifa kuwa na nyumba za tembe, lakini ukiangalia wananchi sio kwamba wanashindwa kujenga, lakini wakipewa aina fulani ya mjengo wanaweza wakaujenga taratibu wakamaliza. Na vile vile katika miji yetu sasa hivi kuna kujengwa holela tu. Ukienda miji ya wenzetu, najua Mheshimiwa Lukuvi umetembea sana, unakuta kuna eneo mtaa fulani ni marufuku kujenga aina fulani ya nyumba. Aina hii ya nyumba ijengwe mahali fulani, aina hii ya nyumba ijengwe mahali fulani. Sasa lazima tu miji yetu tuiboreshe, vinginevyo tukiachia kila mtu ana plani ramani yake, anabuni kitu chake, matokeo yake makazi yetu yatakuwa hovyo hovyo. Kwa hiyo huu wakala ufanye kazi yake sawasawa, kuishauri serikali kuhusu nyumba ambazo wananchi zinaweza zikawa affordable na vile vile bei na vifaa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo. Jingine, Mheshimiwa Spika, tumesema hapa na nataka nirudie, kambi rasmi ya upinzani haipingani na uchukuaji wa mashamba pori. Yaani lazima hili lieleweke. Sisi tunaunga mkono mashamba ambayo hayajaendelezwa yachukuliwe. Tunachosema, serikali sikivu ikikutana na mwananchi mmoja anayelalamika imsikilize, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba mashamba yetu yamechukuliwa, lakini ndani yake kuna nyumba, kuna mifugo, kuna mashine na kadhalika na kadhalika. Si jambo baya serikali ikakaa na watu hawa ikawasikiliza, wakaridhika tu, manung'uniko yakaondoka ndani ya mioyo yao. Jingine, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Selasini, kwani jamaa si ameenda mahakamani au?
simjui huyo jamaa Mheshimiwa Spika.
Endelea kuchangia tu.
Jingine Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Lukuvi akiwa Moshi alitushauri sisi watu wa Kilimanjaro tuache kuzika kwenye mashamba yetu, na tulipiga kelele sana kwa sababu sisi kwa mila zetu na desturi zetu hatuwezi kuacha.
Endelea mheshimiwa.
Lakini mimi ningesema hivi, mtusaidie katika yale maeneo ambayo huo utaratibu bado haujaanzishwa, ili yale maeneo yabaki salama, kwa sababu najua eneo ambalo limezikiwa thamani yake inapungua. Unaona, sasa kuna maeneo mengine, kwa mfano kule mawilayani, kwenye miji ile ambayo inakuwa sasa hivi, mtusaidie ili watu wasije wakapeleka tena huko makaburi alafu tukapata shida. Sisi hatuna ardhi, na kama nilivyosema, hii wakala ya utafiti wa nyumba bora ingetusaidia sana sisi, kwa maana sasa hivi hata shule tunajenga za kwenda juu magorofa, lakini tupewe ramani ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Lukuvi, hili zoezi sijui kama tutaliacha, lakini unaweza ukaendelea kuzungumza, labda wazee wa kimila tutakusikia. Lingine Mheshimiwa ni la upimaji. Upimaji imekuwa ni tatizo kubwa na hizi halmashauri Mheshimiwa Lukuvi, sijui kama zitaweza. Zamani kulikuwa na utaratibu, halmashauri zinakopa wizarani alafu zinalipa kidogo kidogo. Mimi na maeneo pale Holili watu wanatafuta viwanja, tumeshindwa kupima. Lakini kwa nini serikali msirudishe ule utaratibu wa kuzikopesha halmashauri zikafanya upimaji, zikauza viwanja, alafu ile pesa ya kuuza vile viwanja ikarejeshwa kutokana na mkopo ambao watakuwa wamekopa.
Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema Mheshimiwa Lukuvi, comment aliyotoa mwenzangu Devota Minja,
Malizia kwa dakika moja.
aliyotoa Devota Minja ilikuwa na kusudio la kusema tujenge taasisi. Unafanya kazi nzuri, lakini lazima wale wa chini yako wajengwe ili hata ukiondoka pale wizarani, wizara iendelee. Na kazi ambayo tunaona unafanya ni pamoja na restructuring na kuhakikisha wale ambao wafanyi kazi sawa sawa wameondoka, lakini ifikie mahali hata ukiwa haupo basi wizara capacity building, wizara iendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante sana.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Waheshimiwa wabunge, majuzi hapa nilienda Moshi kwa sababu ambazo wote tunafahamu kwa kuwakilisheni. Moja ya kitu ambacho nilijifunza nikiwa kule ni kwamba wengi watu tunaamini kwamba affluence inaleta hali fulani ya furaha miongoni mwa jamii ambayo ni affluent, jamii ambayo ina uchumi mzuri zaidi, mkubwa zaidi, inakuwa na furaha zaidi, si ndio? Na jamii ambayo ni maskini zaidi wanakuwa ni wanyonge wanyonge na wana masikitiko zaidi. Sasa of course kwa haraka haraka ukiacha mijini, mkoa wa Kilimanjaro nadhani uko vizuri kiuchumi. Lakini nikajifunza kwamba katika mikoa inawezekana ambao unaongoza kwa suicide, kwa kujiua, kujinyonga, kunywa sumu, kufanyaje, mkoa wa Kilimanjaro unaongoza. Ndio watu wanakatiza maisha yao. Sasa nimepata tabu kujua inakuwaje, mbona tunaamini kwamba ukiwa na uchumi mzuri unakuwa na furaha zaidi, halafu tena suicide, hapana, wala sio kuona, wanafanya suicide kabisa, including hiyo labda kama ipo, lakini watu tena wanaacha na maandishi wengine na nini, lakini nakuta ana nyumba na kashamba, lakini ana. Kwa hiyo nalo ni moja wapo limejitokeza, labda siku moja Mheshimiwa Selasini atusaidia kutuambia what is not happening in Kilimanjaro. Mheshimiwa Pallangyo, huyo wa mwisho dakika 5. Alafu Mheshimiwa Naibu Waziri dakika 15.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo kwenye hii hoja ambayo iko mezani. Nianze kwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ndiye ametuweka hapa, lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Arumeru Mashariki ambao waliniamini wakanichagua kwa kura nyingi na kunifanya niwepo hapa leo hii. Waungwana wanasema kwamba ukiaminika unakuwa ni mdeni. Kwa hiyo nasema tu kwamba mimi ni mdeni wao, lakini nawahakikishia kwamba nitajitahidi kuwatumikia kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha. Mheshimiwa Spika, kipekee sana nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye anafanya kazi nzuri sana na ya heshima kwa nchi hii. Anatekeleza ilani ya uchaguzi kwa umahiri mkubwa, na niseme kwamba anaisha ahadi zake alizozitoa majukwani mwaka 2015. Niende wizarani. Mheshimiwa Lukuvi, na kupongeza sana ndugu yangu, na kupongeza wewe na naibu wako, makatibu wakuu na watumishi wote wa wizara hiyo. Mnafanya kazi nzuri na ya heshima. Wenzangu wanakuita kinara wa kutatua migogoro, ni kweli nakubaliana nao. Nilikuwa nakufuatilia kwa karibu, mara leo kwa Bukoba, kesho Kilombero, kesho kwetu, Jumapili kwa Kilimanjaro. Hakika umefanya kazi nzuri, unastahili pongezi. Mheshimiwa Spika, serikali yetu ni serikali makini sana, inajali Watanzania, na ndiyo maana tuliamua kwa makusudi mazima kutenga 4% za ecosystem ya Selous ili tuweze kujenga kinu cha kuzalisha umeme unaotumia nguvu ya maji ili Watanzania waondokane na giza, lakini pia wapate nyenzo muhimu ya kuzalishia bidhaa kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vikubwa. Ardhi ni rasilimali muhimu sana kwa wananchi.
Naamini Mheshimiwa Lukuvi analijua hilo. Ninamuomba, wiki iliyopita lilizungumzwa jambo la kata ya Ngarenanyuki, kijiji cha Olkung'wado, kwamba kuna tatizo. Waziri wa Maliasili akasema pale hakuna tatizo. Baada ya pale nilipata ujumbe kwamba kweli bado tatizo linaendelea, na nimefuatilia nikakuta wananchi kuna ardhi walikuwa wanaitumia kwa ajili ya maisha yao, ekari 960 zilikuja zikachukuliwa kihalali na Arusha National Park kisheria, lakini baadaye wakakaa chini wakakubaliana, wakapunguza pale, wakawapa wananchi hekari 360. Nilipozungumza nao wakasema bado kuna tatizo na watu wanateseka, wamenyang'anywa uhai wao. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, nikusihi sana, tulia kidogo, uzungumze na Waziri wa Maliasili, muone ni namna gani kwa spiriti ile ile ambayo tumetenga pasenti 4 ya ecosystem kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Uende pale Momela uzungumze na wananchi, uchukue lile eneo ambalo limechukuliwa na TANAPA, ekari zote 960 zirudishwe kwa wananchi, wagawane waweze kuishi. Ardhi ni rasilimali ya msingi sana na ndio utajiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa muda huu mfupi. Naunga mkono hoja kwa pasenti 100.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.